Mimi nimeona kwanza, nimeona kwenye nini yako, kwenye blog yako ya Bongo5. Nimeona kwamba wewe ndio ulikuwa umemhoji Tale, lakini kwa mimi kuona changamoto hizo, kwa sababu mwisho siku zamani sisi tulikuwa hatuna chombo. Zamani sisi tulikuwa tunatumia vyombo vya watu. Sasa hivi Mungu ajalia tumepata chombo kinaweza kifanya, maana kusema chombo tu ile tunasema hii ni yetu sote. Kwa hiyo msanii yote anajua kiki chombo ni cha wasanii wenziwe. Kwa hiyo la msingi ukiona anazungumzwa zungumzwa haya yote, hizi ni michezo iliyokuwepo katika tasnia, lakini ili mradi mtu anataka aone kwamba hivi hivi hivi. Kama mimi unaweza kusema mimi Kusaga mimi namheshimu sana. Yule mimi namtaka bosi wangu kwa sababu gani? Tangu from huko mawingu yenyewe mimi niko naye. So sije so kwamba nimejiona naye tayari Clouds. Mimi nimejiona naye mawingu. Kwa hiyo tumeenda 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 mpaka leo. Yafu mia anayetokea yote naonaga changamoto zinazonikuza niendelee mbele. Sijawahi kuona changamoto eti hizi zinanikatisha tamaa. Ah, msanii wangu umerubuniwa na mtu, anza. Ah, msanii wangu unaniambia mimi nakudhulumu, anza. Alafu Said Fella bado yuko pale pale. Kuna wengine walikuwa wasanii wangu, sasa hivi mimi ndo diwani wao. Ndo meneja wa kwanza. Kumbuka hilo. Nimetoka South Africa nimekuja hapa nimeona kuna fursa afu watu wanaichezea. Kwa hiyo mimi ndo nikasema hapa lazima niwe meneja. Ndio maana na meneja wengi mpaka wale wengine sio meneja, wengine vilamba, wengine wabeba mabegi. Nazungumza kila siku hivyo. Naam. Mimi siwezi kuzungumza hivyo maana naona kama wananilazimisha tugombane na mtu. Yaani labda mimi nitetee kwenye side yangu, labda ya wasanii wangu, ya chombo chetu cha Wasafi, msanii wangu Diamond kweli alizuiliwa nyimbo zake kupigwa kwenye vituo vingi. Kuna kituo kimoja kina miaka 7, kuna kituo kimoja kina miaka 5, kuna kituo kimoja kinanengeneka sasa hivi kina miaka 2. Kinanengeneka tu. Lakini mimi nataka niwaambie jambo. Endapo mnaweza mkawa mnaona mnamfungia mtu, alafu ule mtu bado anatoboa, bado anafanikiwa, angalia kichwa chako au tafakari kichwa chako. Hivi huyu nambania lakini bado anaendelea, si ndio? Chombo changu hakina nguvu. Yaani fanya hivyo tukukumbuka kwamba chombo changu hakina nguvu. Kama chombo changu hichi kina nguvu, alafu huyu nambania lakini anazidi kuendelea, ngoacha nitafakari tena. Mtu mwingine anatakiwa atafakari tena. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hii swala la barua unalolizungumza, maana unanilazimisha niseme tu barua. Barua Tale ana haki ya kusema vile, kwa sababu Tale kasema kwamba tunataka kujua tulifungiwa kwa sababu gani, si ndio? Mnatufungulia kwa sababu gani? Ile naye kaongea vizuri, kwa sababu mwisho siku kwa nini mlitufungia? Na leo mnaonaje kwa nini mtufungulie? Si ndio? Mnataka kulazimisha aliyokuwa hayupo duniani ndio aonekane mbaya. Tumeelewana sijui hapo? Lakini sisi tunatakiwa mtu aliyokuwa hayupo duniani tumuombee dua. Kama tuligombana, kama tuliuziana, tunatakiwa tuwaombee dua waliotangulia mbele ya haki. Tusilazimishe haya duniani tuliokuwa nayo sisi, tuyalazimishe wapelekwe huko. Hakuna.
Sasa kwa nini msilimalize kama mnaona kuna hizo changamoto za kuanza kufufua makaburi?
Kwanza alikuwa ashamalizika. Mimi nashangaa nyie vyombo vya habari kuyafufua. Sisi tunaenda tunaishi maisha mengine. Wewe mwenyewe umeshangaa niko na wana kirungule wangu hapo. Tunaishi maisha mengine. Tuna wasanii wetu. Tunaishi maisha mengine. Leo unamuona hivi, tuseme zile redio zetu zinafika labda Gine za hapa nyumbani. Zinafika huko kwa kina Eto'o, kwa kina Lunyamila wenyewe zamani, Lunyamila inafika. Lakini msanii yuko anafanya vizuri. Kwa hiyo tushaingia kwenye anga zingine. Kwa hiyo promotion sasa hivi inafanyika kwenye mipango mingine. Kwa hiyo la msingi kama tutatufanya Utanzania, tufanyeni Utanzania. Kama tunafanya kwamba tukusogelee alafu tutie tamala nyuma, hatutaki. Mimi naamini mbona mimi nasikizaga redio afu nasikia kuna nyimbo zinapigwaga. Shana leo ndio maana nimeshangaa hichi kitu kipo. Kuna redio nyimbo zingine zipo zinapigwa. Lakini huwezi ukasema kwa nini zinapigwa. Unajua sisi tulikuwa tunaumia zamani. Kama kosa kalifanya Diamond angebaki Diamond. Lakini ukisema paka Malomboso inamuhusu, Lava Lava inamuhusu, Mheshimiwa Temba inamuhusu, huyu kisamaki mpya tu maskini Mungu eti naye inamuhusu. Kwa hiyo unaangalia koo inayotoka kwa Fella au koo inayotoka kwa nani? Inayotoka kwa Tale, koo inayotoka kwa Diamond ndio ziteketee. Hiyo ndio inatuuma. Tale alishindwa kuongea ukweli tu vile mkoma mmoja kwa jazba. Lakini haiwezekani. Nyinyi mnamuona Diamond tu, lakini mpaka leo unavyoona Malomboso na hit hajawahi kupigiwa kwenye vyombo vyao hizo nyimbo. Kwa hiyo kuna muda inauma na sisi binadamu. Alafu ukiangalia watoto wengine tumewapeleka sisi kazini pale. Mimi na pale na watangazaji kama 4 au 5 nimewapeleka mimi. Sasa leo ukiwa unambania Fella, ukumbuki Fella ndo alikupandisha lile gorofa tangi akitoka kitega uchumi huko. Wapo kina Nelly, wapo kina Steve B wakati huo, wapo kina Venture, lakini mimi nimeenda kukuombea wewe kazi.
Wengine kweli walikuwa wanalia pale, walifukuzwa na Nasolo. Lakini mimi nikamwambia wewe unaingia hapa tunaenda. Hiyo muulize, kuna kijana mmoja, na yule kijana uzuri anaongeaga. Mkubwa Fella ndio alionisababisha nimeingia ndani. Nasolo wakati huo ndio mlinzi wa Clouds. Pale nini Kitega Uchumi. Alikuwa anaambiwa mtu asiingie. Mimi nilivyoenda pale nikamwambia mimi nataka nikaonane na boss. Yule mtoto analia, nikamwambia "Twende hapa." Mpaka leo anafanya kazi vizuri pale. Kwa hiyo kuna watu kama watano sita mimi niwapeka kwa mkono wangu. Alafu leo unaambiwa bosi kasema. Bosi ukimuuliza anakuambia mimi sijasema. Tunataka tujue walifanya wafanya kazi, alifanya bosi.